Bana, hao ni mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambao wao wako kwenye eneo la Mwandiga, ni waendesha bodaboda wa Mwandiga ambao wameamua kuongozana na msafara wa waandishi wa habari kutoka Mwandiga mpaka huku kwenye boda la Tanzania na wengine boda boda Manyovu pale ndipo ambapo wenyewe shughuli zao. Bana, unaitwa nani?
Sanza Asumani.
Unazungumziaje mechi ya Burundi na Tanzania?
Mechi ya Burundi haina sababu ya Burundi lazima tuwapige. Taifa lazima ipige Burundi.
Kipi kilichosababisha nyie mkaamua kuwasindikiza waandishi wa habari kutoka kule Manyovu mpaka huku?
Timu naipenda sana. Na mimi vile vile ni mshabiki wa hii timu.
Unakuja kwenye game?
Lazima nije. J5 niko hapo, naenda kuchukua visa hapo.
Haya, bila shaka anasemea passport. Bwana, mambo vipi?
Sana brother.
Unaitwa nani?
Herman Jackson.
Kilichopelekea kusindikiza msafara huu wa waandishi wa habari kutoka Manyovu kule mpaka huku ni nini haswa?
Kwanza nimewiwa sana Mtanzania mwenzenu halisi. Nimependa timu yangu kuja kucheza na nchi jirani. Ikabidi niungane na nyewe kwa muda mfupi, afu mimi nikifika kuulizia utaratibu getini nirudi mjini. Kwa hiyo nimefurahi sana na Burundi lazima ikae.
Nashukuru sana.
Sana.
Brother, wewe jina lako?
Mimi naitwa Juma Charles.
Juma Charles, ongeza sauti. Nani?
Naitwa Juma Charles.
Uzalendo gani mliona mnapoambia watu wapishie barabarani wasogee mpaka kuku mnawafukuza? Kipi hasa kilikuwa kinaendelea kwenye kichwa chako muda ule?
Yaani ni furaha sana tu. Yaani ni furaha sana kuona Taifa Stars inakuja Burundi. Ndio tukajiona bora tujitolee tu kuleta waandishi wa habari mpaka mwisho wa boda hapa Burundi.
Jumatano anakuja kwenye mechi?
Juma lazima nije. Ikiwezekana hata leo mimi naingia Burundi. Kwa Tanzania wenzangu mimi naomba tu tuendelee kuisupport timu yetu ya taifa.
E bana, kuna posho kidogo ya mafuta, kazi mlofanya si ndogo. Tunaomba bwana Kiwia tunaenda mpaka boda sawa, lakini ngoja tumalize shughuli. Zinyoshe mzigo, zimekaa kimkakati wala usija kama kawaida. Zakati unazificha ficha hizo. Haya. E bana, mzigo huo unakabidhiwa kwa uzalendo wao, namna ambavyo wamesapoti waandishi wa habari. Haya.